Alexander TV for professional update.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Smakano, upande shaba upande chuma, ukistuka mfupa ona. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani exclusive interview nimewasogezeeni mtumishi Majaliwa ndani ya Alexander TV Online na kuja kuishi naye ndani ya dakika chache tu. Kama ndo mara yako ya kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Habari za asubuhi mtumishi.
Anamshukuru Mungu.
Unaendeleaje na hali?
Fresh, labda wewe.
Mimi namshukuru Mungu, familia pia nasemaje?
Iko poa.
Ya, kidogo kidogo mambo yanasonga.
Ndio.
Ya, kwanza ningetamani tuzungumzie kidogo mtumishi Majaliwa kuhusiana na kazi zako ambazo sasa hivi mnakwenda kuzitoa. Kwanza hongera sana kwa kazi zako.
Ya, nashukuru.
Ya. Ya, kwanza tungetamani tujue mtumishi Majaliwa, tumeona kazi yako ambayo inakwenda kwa jina la Hosana. Ya, tungetamani tujue kwanza kazi ile pale ilikuwaje kwanza mpaka ukapata idea ya kutoa kazi ile.
Ya, idea ile tu nilitoa kwa madogo fulani tu ambao walikuja hapa nyumbani wakaja kuniambia kuwa wao ni waimbaji wa nyimbo ya Injili lakini hawana kipato cha kwenda kurekodi ule wimbo. Kwa wale madogo nikaongea nao, najua na wao kwenye ile video wameperform, wakaniambia bro, tupushi, tuna ngoma yetu, tupushi katika ngoma tufanye na wewe, lakini labda kupitia wewe tutapata management.
Yeah.
Nikaona ni wadogo ambao wanajituma tu katika mambo ya Mungu na ni watu ambao wana talent ya kuimba. Nikaona acha niwapushi katika ngoma ile, tukaenda tukarekodi nao ile ngoma. Tulivyorekodi nao ile ngoma, ilibidi ni ile ngoma nichukue gharama ngoma yote mimi. Kachukua gharama ngoma yote mimi, tukashurekodi ngoma ile, nikakwenda kuweka kwenye YouTube channel na mpaka hivi ambavyo iko mtandaoni. Lakini aliyoleta idea ile wimbo ni wale madogo ndio ameleta idea ile wimbo. Mimi pale nimetunga tu, mimi na kundi yangu tumetunga tu kuweka kidogo kidogo, lakini wao ndio wameleta idea yao na tukarekodi wimbo huu.
Ndio. Sawa. Kwa hatua hiyo hapo inakwambia nini?
Mimi nimemshukuru Mungu maana kile kidogo tunachokipata tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo maandiko yanakuambia kwa ule ambaye riziki na kitu haifai. Kwa kila jambo tunashukuru Mungu. Kwa yale mapokeo ambayo tumepokea, mimi nimeshukuru. Pia watu waendelee kufuatilia vile vile, maana ni wimbo wa kumwabudu Mungu na wimbo ambao unaleta utukufu kwa Mungu.
Ndio.
Lakini kwa yale mapokeo ambayo ameshafikia 1100 hivi, nimemshukuru Mungu kwa kila hatua.
Yeah. Kwa hatua hiyo hapo inakwambia nini?
Kwa hatua ile ni kitu ambacho kimenifurahisha kuona kweli watu wanafuatilia vitu vyangu. Nashukuru Mungu kwa watu kujitolea kuja kupush ile ngoma mtandaoni, lakini pia naomba watu waendelee kufuatilia wimbo huu, maana ni wimbo wa Injili na ni wimbo pia ambao unarudisha utukufu kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Ya mimi ninachokihitaji tu kwenye maisha yangu, watu wawe wenye kufuatilia Injili. Ingekuwa light kungekuwa namna kuchukua wimbo upromote kwa kushare kwenye kushare tu kwenye magrupu watu wapate ule wimbo, mimi ningetumia hivyo, lakini adili pia na watu ambao wako nje ya kambi, ndio maana natumikisha YouTube.
Na grupu.
Lakini kwa kufanya uimbaji kwa faida ya hela, hapana. Kwa maana maandiko yanakuambia mmepewa bure, toeni bure. Na ukitarajia kufanya huduma ya Mungu hapa duniani na huku unalipwa, ujue hapo hivyo mbinguni umeshalipwa. Ujue umelipwa tayari. Lakini ukitegemea kufanya kitu cha Mungu alafu utalipwa baadaye, hapo alafu utalipwa kipindi cha hukumu, hapo hivi itakuwa ni fresh. Ndio kwa maana mimi natumia YouTube channel. Natumia YouTube channel hapana eti kwa biashara, hapana. Natumia YouTube channel kwa ajili ya injili kwenda mbali na nyimbo ya kuabudu Mungu, watu wapate ujumbe kutolea kwa moyo wa kupenda. Kwa wale ambao wana roho ya Mungu ndani yao waendelee kufuatilia injili kule kwenye YouTube channel yangu. Pia waendelee kufuatilia kila wimbo ambao nitakuwa nakwenda kutoa, na hata wimbo ambao nimekwenda kutoa mpya waendelee kufuatilia, maana ni wimbo ambao unapeleka maabudu kwa Mungu, na pia ni wimbo ambao ni wimbo wa kitofauti hapa kambini. Kwa maana nikija kuangalia katika uimbaji wa kambi, nyimbo nisha kupitia pitia nyimbo baadhi ya injili, muondoko kama ule ambao tuliimba sijawahi kuona.
Ndio. Uone.
Nimeona tu labda wale madogo ndio wameleta idea yao ni mpya, maana ni miondoko kama ya watu wa huko huko, watu wa Ulaya Ulaya, wazungu, ni tofauti, haifani fani vya huku ndio.
Ina utofauti, ina utofauti. Ndio. Kwa mtumishi Majaliwa unafanya kazi ya wana gospel, unaimba lakini hautarajii kulipwa.
Ya mimi najua hata mtu ambaye ana YouTube channel yangu najua tu kwenye mkataba tu kulipana mimi na. Hapana, mimi ninachokihitaji tu niende ni rekodi wimbo nimpatie.
Hiyo ni kwa.
Hiyo ni ya kuacha kitaka. Na kitaka anipatie anipe, lakini hapana kwa njia ya kunilipa, hapana. Ya ananipa tu ile tu, acha tu nimpatie tu anunue kitu fulani wewe poa, lakini tu kwa njia ya malipo tuingie kwenye mkataba wa malipo, hapana.
Akupe ile ya kujisikia.
Kwa maana hicho ndio kitu ambacho mimi nakataa.
Hiyo ndo hapa.
Kwa maana hata leo hivi mimi nimefungua lebo. Nimefungua lebo na lebo hiyo nimefungua lebo, najua kesho au kesho yake tutakuwa tunaenda kurekodi wimbo wa lebo. Ni waimbaji wa injili tu ambao wako fresh na ambao wana neno la Mungu kichwani. Lakini tunafungua lebo kwa ajili ya kupromote injili ya Bwana mtandaoni, sio kwamba eti tufanye kile kitu kulipwa. Hapana, ndio kwa maana hata management ambao tuko tunafanya nao, tunaingia nao kwenye mkataba, tufanye nao mkataba wetu wa kulipana. Tunafanya nao mkataba tu, wao wanatutumia hela, tunarekodi wimbo na hela ile ya location na nini, lakini eti twende kwa kulipana, hapana. Pale atakapojiona eti mimi nichukua hii, hiyo ni moyo wake.
Hiyo ndo hapana.
Maana bro, kufanya kitu cha Mungu alafu ulipwe. Neno la Mungu halina biashara.
Ndio.
Japokuwa YouTube channel ni mtandao wa biashara, lakini kwa wale ambao watafanya biashara wanafanya, lakini mimi nafanya kwa faida ya nani? Ya watu wapate injili wafikie.
Upate injili.
Na ndo kwa maana hata kuna collaboration ambayo nilifanya na watu wa Ulaya, kwa naomba Mungu anisamee, maana nilikuwa bado kujua ukweli kweli kiundani. Maana wanakuambia kila leo ndo mtu wokovu wa mtu ni leo. Ina maana Yohana pale natuambia eti neno la Mungu ndio kweli, ndio linalotuosha. Inabidi kila leo unapokuwa ukipitia Biblia unakuwa kuna nabadilika badilika. Kwa hiyo mimi kuna maeneo ambayo nenda kuona kwenye Biblia, mahubiri fulani kwenye Biblia, maandiko pale. Nilikia kuangalia kuna watu wa Ulaya pia ambao nilifanya nao collaboration nyingi ambao nilikuwa nikiwaomba hela mnilipe, lakini kwa leo tena mimi siwezi nikafanya hata na mtu collab kwa hela. Lakini nitafanya na mtu collab kwa masharti yangu akiyakubali.
Ndio.
Kwa hela malipo hapana, lakini kwa masharti yangu akiyakubali ndio nafanya nayo collaboration.
Hajakubali. Nafanya collaboration.
Ndio.
Yeah. Labda tukija kwa mtumishi Majaliwa, umetuambia kwamba umefungua lebo ambayo ni lebo ya wana gospel. Labda tungetamani utuambie lebo hiyo hapo mkishaanza kufanya kazi zenu, tutarajie kazi hizo hapo zitakuwa zinapostiwa kwenye chaneli yako ya mtumishi Majaliwa au utafungua chaneli nyingine ambayo utakuwa unaposti kazi za lebo yako?
Ya channel imesha kuwepo, inaitwa WG Lebo, WG Lebo.
Ndio.
Ya hiyo channel imesha kuwepo na lakini bado ingali na wafuatiliaji 10 na kama 18 tu hivi. Tayari imesha kuwepo. Shida ni pale, yani haitakuwa eti mimi mtakuwa mkiona injili ya lebo kwa akaunti yangu hapa. Lakini injili ambayo nimeitoa mimi kwa kufikisha watu ujumbe mtakuwa nikipata kwenye akaunti yangu, lakini ikikuwa ni injili ya lebo hii inapanda kwenye lebo.
Ndio.
Na hivi punde tu tutaenda kurekodi wimbo na nyimbo, tutatambulisha lebo, Kwa hiyo naomba tu watu wawe makini kupokea lebo, ndio, na pia watu wawe makini tu kufuatilia YouTube channel yangu.
Ndio.
Ya kuna injili nyingi ambayo nitatoa wiki hii, nani mwaka huu ambao tuko nitatoa injili nyingi.
Yeah. Na tukija hapo hapo pia mtumishi Majaliwa, tulifanikiwa kuona ulikuwa umefanya kazi moja na mtu kutoka Marekani. I mean hapa namzungumzia Olivier Jafet, MJ Jafet. Yeah. Ni kazi ambayo mlitoa tu audio inaitwa Star. Imeenda sana lakini mpaka muda huu hapa hatujaona video. Labda tunatamani kuelewa shida ni nini hasa mpaka video imechelewa kutoka.
Ya ule wimbo kwa ni wimbo ambao mimi naupenda, maana ni wimbo ambao uliongelea kinani, uliongelea maisha yangu, bado ningali mtumwa kipindi bado ningali naokoka, maana kipindi bado nimeokoka nilipigwa vita vingi. Ya nilipopigwa vita na watu, umeokoka nini na nini, utakwenda kuchakaa, watu walinitukana, yani waliniongelea wanavyojua. Bro, mimi nitukana na watu wa kila aina. Nitukana na wanawake, nilitukana na watu na kuonekana mjinga. Hata hivi nikiwa naenda kwenye maombi au nahubiri injili naonekana kama akili haimo, nimefugwa nini na pambana na huduma ya Mungu na ningali kijana nini, mtu anamtumiaka Mungu ameshaoa. Nilipigwa vita. Ikabidi niandike wimbo huu kama ujumbe kuambia watu. Kwa hiyo nyimbo tukaiandika wimbo huu. Nilivyoenda kuimba wimbo nikawaimbia pale, wa mwito angangile na mikochi ya luwai tololo na lechile shamoni ne ongangula. Yaani shetani nifunga na makamba, nikalia nikalia, hapakuonekana mtu wa kunifungua. Lakini alipokuja Mungu, alipokuja mwana kondoo akaja kunifungua kwa damu yake na nikapata kuwa huru. Lakini nilipookoka watu wengi walinikataa, wakanitukana. Lakini ndani ya Mungu hakunaga mtu ambaye anachakaa. Ndio wimbo ambao ndio wimbo unaongelea hivyo. Hakunaga mtu ambaye anachakaa ndani ya Mungu. Mungu tena akaninua na kunifanya kuwa nyota ndani ya watu. Kwa hiyo wimbo uko kwenye YouTube channel ni wimbo ambao umeenda kweli, yani umetembea na watu wameupenda ule wimbo, lakini bado ni audio. Kwa hiyo tuko kwa YouTube bado tunaandaa location video na tutafanya location video wiki ijayo. Kwa hiyo nitawalika tu hata nyinyi media muwepo, mje muone nitakavyo shoot, mje mchukue hata action ya location, nitashukuru.
Ndio. Ndio.
Lakini pia naomba watu waendelee kufuatilia wimbo huo, waangalie Mungu alivyonibadilisha kipindi nimeokoka, maana kwa Mungu kuna raha yake. Nimebadilishwa na Mungu na nimejielewa mimi ni nani na najijua mimi ni nani, na Mungu ameshaningarisha. Maana nilikuwa nimechakaa mbele ndo nimeng'aa. Na ndo wimbo huo unaongelea.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naomba hata TV wepo kwenye location video ili waje kufuatilia hiyo wimbo. Na wale ambao bado hawajapata wimbo huu watafute tu account inaitwa Olivier M Jafet, wataona wimbo huu hapo. Wafuatilie wimbo ndo atakwenda kuangalia kama namaanisha nini kwenye wimbo huu.
Ndio.
Kwa hiyo waendelee kufuatilia huo wimbo, lakini video yani location video itakuwa ni wiki ijayo. Wiki ijayo ndo tunafanya location video. Pia nitawalika nyinyi muwepo pale, mchukue ma action.
Ndio.
Yeah.
Yeah. Na pia tukija hapo hapo pia mtumishi Majaliwa, unasema kwamba baada ya wewe kuokoka, ya ulipitia changamoto nyingi, inatokea hata kule ambako unakwenda kuhubiri pia watu wanakuwa wanatoa maneno ambayo hayakufanani. Yaani ile unakuwa bado ni kijana mdogo lakini unapambania sana mambo ya Mungu. Ya labda kwa upande wako tungetamani tujue labda ni changamoto zipi ambazo kwa asilimia kubwa unakutana nazo pindi ambapo unapoingia mtaani kwenda kuhubiria watu neno la Mungu.
Ya, unajua hata maandiko nakwambia hivi bro. Nabii ana heshima lakini hana heshima nyumbani kwao. Unajua kuna watu ambao wananihitaji mimi kama hivi kwenda kuna watu ambao wananihitaji hata baraka ndiye nikafanyia injili. Watu wa baraka wa wapi? Nikafanya injili ya Mungu, lakini huku unapokuwa nikifanya injili unatanisha kuna mtu anakujua, anakuchukulia wewe kawaida kawaida nini. Ya injili inakuwa ina nguvu, mara wanakutukana uko unafanya injili wanakutukana nini, amejishusha, ameshakuwa mtu akwenda kushamba, amekuwa mtu wa hivi, mbona amejaibisha? Alikuwa anakula raha burudani, amekwenda kujaibisha vya dunia, ana akili, vitu kama na hivyo. Lakini hayo yote tunayaugulia tu kwa jua tunajua hata aliyekuja kutukomboa na alipitia hayo. Kama yeye alipitia hayo, inabidi wote tutapitia hiyo hiyo ambayo alipitia.
Ndio. Mimi nampitia hapo. Ndio. Ya, na pia kwa mtumishi Majaliwa, labda ni tukio lipi kwa upande wako kipindi ambacho ulikuwa unahubiri? Labda kuna sehemu ulienda, kuna tukio ambalo lilitokea ambalo hauwezi kulisahau kabisa. Yaani ni tukio ambalo ukiambiwa tu katika yale matukio yote ambayo yaliwahi kutokea, mtumishi Majaliwa tuambie ni tukio lipi? Yaani hilo ndio linaweza likawa ni tukio la kwanza wewe kukumbuka. Ni lipi?
Yeah, unajua bro, matukio ni mengi, lakini kuna tukio ambalo mimi waga lilipo kichwani mwangu.
Ndio.
Ni tukio ambalo nilikuwa nikipita maeneo na nani nafanya injili matenti kule Bunagana. Yani nikakuta kuna mchiriko fulani hivi. Watu wanafanya yani wamama kwa watoto wanacheza michezo ya aina ya kukufuru Mungu. Yani haina hata mafundisho kwa watu. Kwa hiyo ilibidi nifike pale pale kwenye mchiriko nikamwomba DJ. Nikamwomba mwenye mchiriko pale, nataka niache ujumbe wa Mungu hapo. Kulikuwa kuna watu wengi kweli wengi. DJ akanipatia dakika 5 niache ujumbe, nikaacha ujumbe. Lakini pale kuna wakina mama ambao ukiwaangalia wamama, kwa nini wanachukua muda wao kufanya vitu kama na hivi, kunywa pombe, kuvaa madira mbele ya watoto, kufanya vitu kama na hivi kuliko kumtumikia Mungu. Nikawa na ubiri wala kina mama, kuna kina mama pale walikuwa nikinitukana nini, ndio tukio ambao waga nakumbuka lile tukio liliniumaga kweli. Wakina mama kama wakina mama ambao wanaweza kuwa mfano kwa watoto ambao wanakuja ili watoto wapate kukua imara, lakini wao tena ndio wanapotosha watoto wengi. Watoto wengi wanakuwa, lakini wanakuwa na hali kama ya umalaya umalaya, hali ambayo eleweki eleweki kwa jua wale ambao wamekwenda kuwakuta ndio wamekuta na ile hali.
Wameleta hiyo kwenye
Kwa hiyo nilikuja kuona kina mama wanafanya vitu vya ajabu ajabu, michiriko, mapombe. Kwa hiyo mtoto akishatoka kwa hospitali bila mchiriko mtoto atakufa. Ataishi tu, lakini wao walikuwa wakifanya vitu vya ajabu ajabu, nini na watoto kwa wakubwa wanalala chini, mara wanafanya nini, pombe. Nikaja kuangalia vitu ni vitu, lakini kitu kingine tu tuache, maana wote wao wako kwa ajili ya kunani, ya kutimiza maandiko. Maana tunaelekea kipindi cha mwisho, Kuna watu wengine ambao wametumwa hapa kwa ajili ya kuja kwa maandiko tu ya nani, yatimie, wapo kwa ajili ya maandiko yatimie. Kwa hiyo nilivyohubiri pale Injili, kuna wale ambao walikuwa wakinitukana nini.
Ndio.
Kwa hiyo tukio ndio tukio ambalo huwaga nakumbuka kumbuka ni yeah, kwa hiyo ndio hivi. Lakini matukio ni mengi tu, ni mengi, lakini hiyo ndio tukio ambayo huwaga nakumbuka kichwani mwangu.
Yeah. Labda kuna tukio lingine lipi ambalo uliwahi kukutana nalo?
Tuangalie kuna tukio nyingine, matukio ni mengi bro. Kwanza kutaja taja moja, kuna matukio mengine tukakutana kule na vijana MD. Vijana wengi pale kwenye nani kijio cha MD pale, tukawa tumawabishi nini, kafika hatua wengine, mwingine kafika hatua mwingine kijana hadi kuniambia tupimishane nguvu, oh, kama una Mungu tupimishane nguvu, wakina Nabii Elia wale ombaka jua ikawaka nini, tupimishane nguvu, tuwashe moto, tuingie moto, mimi na wewe tuangalie namba ataungua. Kumbe alikuwa akitumikisha mababu, anajitegemea mababu. Yeye hajui kama Mungu ni mkubwa kwa mababu, yeye ndo aliumba mababu. Mimi niliona vitu vya Mungu havina vya kushindishana. Kwa maana Mungu alituambia tunapoendea watu wa huko inabidi tuwaendee kwa akili pia kwa upole. Kwa nikaona vina mada vimaanisha, acha nikae tu kimya.
Kwa yeah.
Yeah.
Kwa hiyo issue ilishaga wapi? Hiyo issue ilishia wapi hiyo ya yeye kukwambia kwamba tuache moto mimi niingie na wewe ingie?
Kabla ya kuwasha moto, ya kuingia ndani ya moto, inabidi wewe kama wewe upandishe mababu, mimi nimshushe Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ndani yangu hatoshuka. Wewe pandisha tu mababu, nitakununulia udi mabuji, pandisha mababu. Ndio nitamnunulia udi na mabuji mapoda ili mababu wapande.
Utamnunulia.
Ila mimi nitatumia tu Mungu ambaye yuko ndani yangu. Kabla ya kuwasha moto tupambane kwa mimi na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Mungu na shetani kwenye ulimwengu wa roho pigana, akishindana kule ndo tunawasha moto, tunaingia ndani ya moto. Ya nikamwambia utapandisha mababu wako, akawa ananiambia eti enda navalia nguo yangu nyekundu nini nyeupe. Nikamwambia hamna shida. Fanya hivyo. Wewe washe mababu wapande, mimi ni wakemea mababu kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. Akawa anakataa eti mbona unaogopa hilo jina? Nikamwambia kama wanaliogopa kina maana mimi namtumia Mungu mkubwa kuliko Mungu wako. Ule brother kapaniki hadi akafika kwenye hatua, ikatafika hatua kutapiga, anipige yani kimwili, ya kupigana kimwili. Nikaja kuona hatukuja yani injili haipo namna hii. Unapoleta ujumbe Mungu anakuambia wale wangu na wajua nao wananijua. Kwa hiyo kuna wale wengine magugu, nikaona acha tuache kushindana. Ya nikamwambia tu bro, acha niende ninapeleka injili maeneo mengine.
Nisamee basi.
Ndio ilipoishia hiyo issue, lakini najua Mungu ni mkubwa ambaye namtumikia. Sio Mungu wa mababu au Mungu wa madawa, ni Mungu ambaye alituumba mimi na wewe, ndio ninayemtumikia.
Ndio.
Kwa mimi kwa tukio yote ila muamini Mungu wangu hawezi akaniangusha. Kwa pale mimi nilikuwa najiamini na nilikuwa mimi mwenyewe walikuwa ni wengi, lakini nilikuwa najiamini na nilikuwa najiamini na Mungu wangu, nilikuwa naamini atawashinda, kwa maana wale ambao wako wanawatumikisha wao ni mapepo tu, lakini Mungu wangu mimi ndo aliyeumba hata yale mapepo.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naamini, na ndio kwa maana niliwaambia kabla kuwasha hivi moto tuingie kwenye moto. Kwa hiyo najua tukiwasha moto tuingie kwenye moto. Wewe unajua una vitu utajipaka hapo, utaingia kwenye moto, moto hautakufuata kitu. Nilikuwa najua hicho kitu, maana vitu navielewa. Kwa hiyo mimi nikamwambia kabla ya kuingia kwenye moto wapambane kwa Roho Mtakatifu na nani? Na pepo. Ndio wapambane kwa kwenye ulimwengu wa roho. Wakishindana hao ndio tunawasha moto. Yeah, akaogopa eti ukinikemea kwa hilo jina tupendake, kwa hilo jina tulipendake, mlipendake. Ishia hapo, tukaishia hapo.
Ishia, ikawa imeishia hapo.
Ndio.
Yeah. Labda mtumishi Majaliwa, una kipi ambacho unaweza kuambia wale ambao labda unakutana ukienda kuwahubiria injili lakini wanakuwa ni wagumu kuelewa, na wengine wanakuwa na kutolea maneno ambayo ni ya kashfa na wengine ile kukudharau?
Ya, mimi nitawaambia tu waweke juhudi na waendelee, kwa jua unajua kila mtu ana kikombe chake ambacho atakinywea hapa chini ya jua. Kwa mimi mtu anaponitukana kwenye injili au kuniona mimi ni mtu wa kawaida ambaye hafai, kwa hiyo nachukulia tu kawaida, kwa maana najua hicho ni kikombe changu natakiwa nikipitie. Kama ni huduma ambayo Mungu amenipatia ni ya injili. Huduma ya injili ni huduma ambayo inatakiwa kama mtu kutukana ya kutosha. Utafika maeneo watu watakupiga, utafika maeneo ukiangalia kina Paulo ndio walikuwa watu ambao walipeleka injili mbali. Wakina Paulo walikuwa wakipigwa hadi fimbo, wanavuliwa manguo kwenye watu. Kwa mimi nikitukana na watu wakinifanyia matukio ya ajabu nachukulia kawaida, kwa maana na mimi pia ni kikombe changu kadri na huduma yangu ni kikombe changu ambacho natakiwa nipitie. Kwa wale ambao wanakwenda kunitukana au kunichukulia kawaida kwenye mambo ya Mungu, waendelee, kwa kuwa kunitukana kwao, Biblia inakwambia eti heri wewe ambao unatukana kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Mungu. Kwa wao wakinitukana mimi kwa Mungu na nani wananitilia vitu. Wakinitukana mimi kwa Mungu wananitilia vitu. Kwa waweke tu bidii ya kunitukana juhudi, maana kwa kunitukana kwao mimi nafurahi na nashangilia ushindi.
Ndiyo.
Ya, wanaponitukana mimi napata ushindi.
Ndiyo.
Lakini pia kwa wale ambao ni mbegu ya Mungu ambao wanachangamana na magugu, wajitahidi wawe ni watu ambao wanajitenganisha na magugu, maana ujumbe unapokuja wa mtu mnani mleta habari anapokuja kuleta habari. We mwana wa Mungu wewe, kama neema yako ilikuwa kwa ile kipindi upate ile habari na uokoke, lakini unapokuwa umechangamana na magugu yatakupotosha, neema yako inaondoka hivi.
Ndiyo.
Kwa hiyo ndio hivyo tu kama habari yangu, wale ambao wananichukulia kama nifanya ujinga nini. Mimi nisha kupigana vita hadi na waimbaji wa hapa hapa kambini tu hivi, waimbaji wakubwa hapa kwenu kambini. Nilikuwa kwenye mgawa, nilikuwa nikikula chakula maeneo fulani kule, kaja mwimbaji wenu, kuna mwimbaji tu wenu ambaye ana jina yenu yake hapa kambini. Akawa ananipiga vita nini, tena watu wengi anaongea nguvu. Lakini mimi nilikaa kimya, maana nilijuaka, nilielewaka nini ambacho nakifanya, ni kama juu. Nilikaa kimya, akatukana, akaongea vitu vya kuniaibisha. Kwa ni mtu ambaye namheshimu, nilifikiri aweza kaongea vitu kama na vile.
Alikuwa ni nani?
Mna najua hata hivyo atajielewa tu, lakini nilifikiri labda haitatokeaka ni mtu, mimi ni mtu ambaye mimi nilikuwa nikimpenda kwa nilikuwa nikimheshimu na nilikuwa nikimuogopa, lakini nilishangaa kama maneno ambayo alikuwa akiongea kipindi kile, na kulikuwa kuna watu tu kweli. Kwa watu wengi nikashangaa, lakini nilielewa, acha nikae kimya, maana ningeongea pale utukufu wa Mungu ungenitoka ndani yangu, labda mimi ningeongea kama mwanadamu, ningeongea vya kupaniki. Kwa hiyo nikaona acha nikae kimya, lakini yeye kwake anaona mimi nimefanya ujinga, lakini mimi najielewa. Mimi najielewa kitu ambacho nafanya. Kwa hiyo mimi nawaambia watu kitu, nawaambia watu hivi. Hawa kondoo mimi niko nimeshapona, niko fresh na niko na nguvu. Wengi wanafikiri eti mimi niliokoka kwa jua niliumwaka kaenda ombewa maombi, akaumwa na akapona, eti nami itwa na Mungu. Hapana, mimi bwana nishapona. Mbona kuna waimbaji wenu tena wakubwa hapa kambini waliumwaka hadi kambi yote ikajua ule mtu atakufa. Na enda kuomba kwenye maombi na akapona mpaka leo akaenda akona imba yake bongo. Lakini mbona mimi nilipona nikashindwa kurudia kwenye Bongo Flava, bado nipo tu huku. Huku mimi na maana yangu mimi kuwepo huku. Unaona, ni vigumu kwa age au generation yetu.
Ndiyo.
Ni vigumu kwenye generation yetu ya ujana mtu kuacha mambo yake ya ujana ambayo ilikuwa ikimpatia jina, ilikuwa ikimpatia wanawake, ilikuwa ikimpatia vimanguo, umaarufu. Kama kulikuwa maarufu marapa humu kambi, mimi nilikuwepo na mpaka hivi nipo, maana toka nitoke sijaona rap. Kambini sijaona rap ambayo amekuja kunishinda, naongea kweli, toka nitoke. No, toka yewe moda ende Marekani na mimi nitoke kuniokoke. Hadi hivi hakuna rapa kambini ambaye ana nani anatoboa. Sio kwamba tunajitapa, hiyo ni kweli, hakuna rapa ambaye ametoboa. Kwa hiyo mimi ningali pale pale vile hata kuvyao. Lakini hata leo naweza nikafanya, ni mimi tu kuamua narudia, lakini mimi kondo kuniko mpaka nijishushe. Leo mimi nakuwa ni mtu wa kawaida, na hubiria watu na injili, na wafuata watu ambao walikuwa wakinishabikia na kuniogopa, watu ambao walikuwa wakiniomba picha kwa hela, waniomba picha wanataka kujitapa kwa watu, nipigwa picha na fulani. Leo tena mimi ndo najishusha kwa kwenda kuwapelekea ujumbe. Nashinda mchana kutwa natangaza na hubiri injili ya Bwana.
Lakini watu wanafikiria eti anafanya ujinga nini na nini angashi. Hapana, mimi naelewa ndio niko nafanya.
Mm.
Kwa ile kipindi bro aliongea kama maneno makali, aliongea kama maneno maneno maneno. Lakini hatua ambayo mimi niligundua nilikuja kumwambia Mungu hivi, ni Baba, naomba unirehemu kwa kuwa mimi ndiye niliyekwenda kinyume, kwa maana mimi nilienda kukula chakula kwenye mgahawa wa watu ambao hawana wokovu.
Mm.
Pale ambapo nilikuwa natumia kile chakula ni sehemu ambapo kuna watu wanaingia watu wa kila aina. Na pale kweli niligundua, nikaongea kwa roho yangu, Mungu amenifundisha kitu hapa, maana Mungu hapa amenifundisha kitu.
Mm.
Mimi ni mtu wa kujitenga na kwenda kukula kula kwenye mamigahawa ambayo haieleweki eleweki.
Ndio.
Na maana nilipataka fundisho kupitia ile kipindi, na nilimshukuru Mungu, nilimshukuru bro kwa kunitukana na kunichana watu wengi na mama kuongea mambo ambayo hayatakiwi kuongeleka. Nilishukuru kwa kuwa yale ambayo aliongea alinipatia fundisho ya kutokuwa na shiriki nani mamigawa.
Mm.
Kwa hiyo mimi kuna kitu ambacho Mungu alinifundishaka kupitia bro pale.
Ndio.
Bro, Mungu ambariki tu, na pia aendelee kunitukana vile, hata kwingine akinikuta tena aendelee kunitukana.
Mm.
Ya Mungu tu atamlipa kadri na matendo yake. Maana kitabu cha Ufunuo 22:12 nakwambia Mungu anakuja na ujira wake mikononi mwake kumlipa kila mtu kadri na matendo yake, kadri na kazi yake anayoifanya.
Mm.
Kwa hiyo yeye akikuwa yuko pale kunitukana, itakuwa amewekwa na Mungu kwa ajili tu ya kunitukana. Na Mungu tu ambariki, aendelee na ile kipengele ambacho anakifanya.
Ndio.
Lakini mjue tu baada mimi kuna waimbaji wengi tu wa Bongo Flava mpaka leo naongeaka nao. Kuna waimbaji wa Bongo Flava wenu ambao wako kule lakini wamepotea tu.
Mm.
Ni wa mbegu ya Mungu kweli wamepotea. Kuna watu ambao mimi naongea nao kwenye waimbaji wenu wa Bongo Flava tanisha mpaka wa leo, mpaka wanalia.
Mm.
Mpaka moyo unauma. Ipo kule lakini moyo unauma.
Mm.
Lakini kuna wale wengine ambao naongea nao, hapana, kwani mimi wanafikiri eti kuua kutoa kafara nini ndo dhambi.
Mm.
Mimi niko hivi natuka, hapana bro. Hapana, hapana.
Mm.
Tujielewe kama ni wakina nani.
Ndio.
Ya kwa leo hivi kuja kuangalia mwimbaji ambaye alikuwa ni mwimbaji pia wa dunia, Buda Boy Jago.
Mm.
Lakini kwa leo hivi naye amekuwa ni mtumishi na anamtumikia Mungu.
Ndio.
Ya ukiangalia Kongo kuna huyu mwimbaji ambaye aliimba kama kina Polite, wakina New Light, hii nyimbo ya wewe mwana wa balala.
Mm.
Yule mwimbaji wa Kongo yule. Ya nimepata taarifa yake lakini haijawa na hakika kwangu. Nimepata taarifa yake naye pia ameokoka.
Mm.
Kwa leo kama anahubiri injili ni amekuwa kama baba wa chumba cha maombi kama nini. Kwa hiyo ukija kuangalia bro, Mungu anajua walio wake na Mungu anaokoa walio wake.
Mm.
Mungu anaokoa wale walio wake. Japokuwa hata kuko kwenye uimbaji wa nyimbo ya nani hivi nyimbo za dunia, bado kuna wengine ambao ni wa kwetu bado wako kule.
Mm.
Kwa hiyo pale neema itakapowafikia tu watarudia.
Okay.
Lakini kuna wale ambao wamepangwa ni magugu kwa kupotosha watu na wale watabaki tu kule milele yote.
Mm.
Kwa hiyo mimi nishukurugi tu matendo ambayo bro alinifanyiaka na kunitukana, kuongelea mada ambayo vitu ambavyo havitakiwi hata kuongea. Yaani vitu ambavyo nishukurugi maana na nilijua ni mtu yeye naye pia ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimtumia kuja kunitukana, kuniongelea ili Mungu aniepushe ni ile maeneo nilikuwa naacha kufika pale. Nilimshukuruji kwa yale ambayo alifanyaka na Mungu ambariki na aendelee vile, lakini kutaka tena eneo nyingine anitukane tu vile vile, maana najua ananifundisha nini kwenye ulimwengu wa roho na aniongezea nini kwenye ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio.
Ya kwa hiyo ndio hivyo bro.
Haya. Na neno lolote lile la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV wanakufuatilia muda huu pamoja na mashabiki zako wanaokufuatilia muda huu.
Ya mimi nitaambia kwa TV Alexander mjitahidi kuwa katika interview hii ikibidi, katika interview ikibidi ile linki yangu ya ule wimbo wa link yangu ya wimbo ambao huo wimbo wa Olivier M Jafet muongeweka hata kwenye interview, na hiyo link ya hiyo nyimbo mbili ambayo tumeongelea hapa mweke kwenye interview, itakuwa fresh mkiweka hata kwenye video vile kwenye interview ili watu wafuatilie.
Mm. Ndio.
Lakini pia naendelea kuongea tu, tuendelee kufuatilia tu Injili toka kwenye YouTube channel yangu, toka kwenye YouTube ya Lebo, toka kwenye uimbaji wangu ambao nafanya, maana Injili ni habari njema iletayo wokovu kwa kila amini. Lakini pia tuendelee kufuatilia media, kwa jua media inapasha habari ambayo inaendelea kambini, inapasha habari ambayo inatoka iko nje ya kambi.
Ndio.
Tunajua nje ya kambi kulikufa nani, tunajua kupitia media. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia media.
Mm.
Hii ni taarifa habari, ni kama radio tu, kama ilivyokuwa radio Umoja, radio nini, nayo ni kama radio. Kwa hiyo inatupatia habari ya huku na kule, ya huku na kule.
Mm.
Tuendelee kufuatilia tu, lakini pia watu wakumbuke nyakati ya kujiandaa, nyakati ya mwisho tujiandae, maana kuna jua kesho yake.
Ndio.
Utashinda unapumua, utashinda unapumua, unatembea fresh, lakini baadaye yako imetoweka, maana kila mtu ajui gari yake itakuja muda gani na ajue gari yake itakuwaje.
Mm. Ndio.
Ya kwa hiyo kila mtu awe anajiandaa.
Mm.
Ukija kuangalia kuna watu ambao walishinda fresh akatembea leo kufika mchana hali ikakuwa mbaya na akafariki.
Mm.
Kwa hiyo tu watu ambao tu tunaangalia tunaenendaje.
Mm.
Tuko tunaenendaje. Ukija kuangalia vifo ni vingi bro, na najua kitu niliwahi kuambia watu, kuna ujumbe ambao kutumia watu, kuna ujumbe ambao kutumia watu mwezi, yani kipindi kama bona ni pale kuona ni kama leo bona ni kesho bona ni kesho yake hivi.
Mm.
Kama wiki moja na kutumia watu ujumbe Ya kuwa mwaka huu kutakufa nani vijana wengi. Najua niwahi kutumia watu ujumbe, watu wajipange. Watu walinitukanaka sana na lakini hawakujua kana maanisha nini. Je, havitokei?
Mm.
Vijana ndio wamekufa wengi kushinda wakubwa kwa kipindi hiki. Kwa hiyo Mungu anajua walio wake, na Mungu anatoa ujumbe watu wajipange watu mapema.
Ndio.
Kwa hiyo bora ukufe kifo kikukute ukiwa ndani ya Mungu.
Mm.
Lakini kifo kikukufa ungali huko tu kawaida kawaida hivi, utalipa kile ambacho ulikitenda.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa muda huu, lakini pia TV Media nawaalika kwenye shooting ya hiyo wimbo wiki ijayo, nitawaambia day yenyewe, lakini muwepo pale kuja kuchukua matukio mengine.
Mm. Mm. Ndio.
Na pia hata tukienda kurekodi wimbo wa lebo, kama itakuwa ni kesho, kesho yake nitajitahidi kuwaambieni ili muwepo pale kwa ajili ya kutangaza lebo kwa watu waijue, na Mungu awabariki.
Mm. Mm. Ndio. Aya. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Smakano, upande shabo upande chumo kisuka mfupa ona. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Na leo ndani ya screen za Alexander TV Online nilikuwa na mtumishi Majaliwa. Ndani ya exclusive interview nilipiga naye mastori mengi sana. Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment. Utakuwa umetisha zaidi. Behind the camera niko na International Boy, mimi ni Director Pichen. Sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.